Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Afya Duniani lasema tujifunze kuishi na virusi vya korona kwa sababu huenda haviondoki hivi karibuni. Shirika la Afya Duniani lasema linatafuta sababu za maafisa wake wanne kutimuliwa nchini Burundi. Na je, wananchi wa Kenya wanasemaje kuhusu juhudi za serikali yao kupambana na virusi vya korona?
Mi naweza sema wanajaribu, ingawa wanadamu sisi wenyewe ndio tunakuwa angalau wagumu kiasi, kwa sababu kuna wale wanaamini iko na kuna wale wanaamini haiko.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shirika la Afya Duniani WHO limesema virusi vya korona huenda visiondoke na watu wakalazimika kujifunza kuishi navyo. Mtaalamu wa masuala ya dharura wa WHO Michael Ryan ameonya dhidi ya kujaribu kubashiri lini virusi hivi vitatokomea. Ametaja magonjwa mengine kama vile ukimwi na surua ambavyo havijatokomezwa licha ya kuwepo kwa chanjo zake.
We have a new virus entering the human population for the first time.
Tuna virusi vipya vinavyoingia kwa binadamu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni vigumu mno kubashiri lini tutavishinda.
And therefore it is very hard to predict when this virus may become just another endemic virus in our communities.
Virusi hivi huenda vikawa kama magonjwa mengine katika jamii zetu, na huenda virusi hivi visiondoke kamwe.
And this virus may never go away.
Wakati huo huo, daktari mmoja wa Bangladesh amesema Warohingya wawili katika kambi kubwa zaidi ya wakimbizi duniani wamekutwa na virusi vya korona. Wawili hao wagonjwa wa kwanza ndani ya kambi iliyojaa ya watu ya Cox's Bazar. Wagonjwa hao wametengwa huku kundi la takriban watu 2,000 wakiwa kwenye karantini katika eneo hili. Huku wanasayansi duniani kote wakiendelea kutafuta dawa au chanjo ya virusi vya korona, New Zealand imeondoa amri ya kukaa majumbani na maelfu ya biashara zimefunguliwa kwa mara ya kwanza tangu mwishoni mwa mwezi Machi. Mamlaka zimewataka watu kuendelea kuweka nafasi baina yao hata kama na hatari ya maambukizi ni ndogo. Japan imeondoa hali ya tahadhari katika mikoa 39 kati ya 47. Hii inakuja baada ya kupungua sana kwa idadi ya maambukizi mapya. Hali ya tahadhari itaendelea jijini Tokyo hadi pengine mwisho wa mwezi huu. Barani Afrika, Burundi imewataka maafisa watatu wa shirika la afya duniani kuondoka nchini humo kwa kuingilia kati utaratibu wa kukabiliana na janga la korona. Katika taarifa yake, Burundi imeituhumu WHO kwa kile ilichosema uingiliaji wake usiokubalika. Nchi hiyo ina maambukizi yaliyothibitishwa 15 pamoja na kifo cha mtu mmoja. Agizo la Wizara ya Mambo ya Nje ya Burundi imesema mwakilishi wa WHO Walter Kazadi Mulombo pamoja na wenzake watatu lazima waondoke nchini humo ifikapo kesho. WHO imesema kuwa inajaribu kutathmini sababu hasa za maafisa wake kuamriwa kuondoka. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi wa WHO anayewakilisha Afrika Dr. Matshidiso Moeti amesema kuwa shirika hilo litajaribu kuendelea kufanya kazi na serikali ya Burundi.
We are in communication with the government of Burundi to clarify and understand the reasoning behind the decision they have taken.
Tuko kwenye mawasiliano na serikali ya Burundi kwa ajili ya kufafanuzi na kuelewa sababu zao za kuchukua uamuzi huo ambao wamechukua.
And we are in the meantime then working with the UN system in the country to organize the departure of our staff.
Kwa sasa tunashirikiana na mfumo wa Umoja wa Mataifa nchini humo kufanya mipango ya wahudumu wetu kuondoka.
I'd also like very much to emphasize that we remain very willing to continue to collaborate with Burundi as a member state of WHO in the African region, and most importantly, to support Burundi their response to the COVID-19 pandemic and help to minimize illness and death among Burundians, but also to work with the country on the many other health problems and programs on which we have been collaborating with Burundi.
Pia ningependa kusisitiza kwamba tuko tayari kuendelea kushirikiana na Burundi kama taifa mwanachama wa WHO katika kanda ya Afrika. Na muhimu zaidi kuwasaidia katika kupambana na janga hili la COVID-19 pamoja na kuendelea kufanya kazi na nchi hiyo kwenye matatizo mengine na mipango ya kiafya ambayo tumekuwa tunashirikiana na Burundi.
Nam Dr. Moeti huyo. Shirika la Afya Duniani WHO lipo katika harakati za kuondoa maafisa wake hao waliotakiwa kuondoka nchini Burundi ifikapo kesho Ijumaa. Haya yanajiri wakati Burundi inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu wiki ijayo. Tuungane sasa na mwandishi wa BBC idhaa ya Maziwa Makuu Prudence Nsengiyumva. Yeye anafuatilia kwa karibu kabisa yanayotokea nchini Burundi. Pruda, tumeweza kubaini kuwa ni kwa nini Burundi imechukua hatua za kuondoa hawa wafanyakazi wa WHO? Tunajua WHO wenyewe wanatafuta sababu, lakini nyinyi mlivyouliza mnasikia nini?
Salimu, tulijaribu kutafuta kuangalia ni nini lilitokea, lakini hatujui kwa sasa hii. Lakini viongozi tu wamesema wamewapatia wale watumishi wa WHO kufika kesho waondoke nchi. Na WHO inasema kwamba inajaribu tu kuwa na ku understand what happened, lakini hatujui ni nini, lakini kuna ma NGOs mengi yalikuwa anasema kwamba viongozi katika nchini Burundi wanaficha idadi kamili ya magonjwa.
Na tunajua kwamba tunasikia WHO inataka kuwaondoa wafanyakazi wake Burundi. Unaweza kumesikia kwamba wataondoka lini?
Wamepatiwa kufika kesho na ili waondoke, lakini hatujui WHO itawaondoa kutoka nchi jinsi gani, lakini tunajua hawana ruhusa wa kuishi Burundi kabla kesho.
Na Prida, tunajua uchaguzi wa Burundi ni wiki ijayo. Kuna uwezekano kwamba swala hili lina uhusiano na shughuli ya uchaguzi wiki ijayo?
Ni vigumu kusema, lakini tu kuna kitu kinacho unaona viongozi walikuwa wanasema tangu date ya kutengeneza uchaguzi kwamba hawawezi kuchelewesha uchaguzi huu, na kuna ma NGOs walikuwa wanasema kwamba hakuna serikali haiwezi kutengeneza uchaguzi huu in the middle of this virus, na katikati ya hii virus.
Katikati. Na labda kwa kifupi kabisa, hali ya Burundi ikoje kuhusiana na tumesikia hizo takwimu za maambukizi, lakini uwezo wake wa kiafya kukabiliana na corona?
Viongozi wanasema kwamba wana uwezo wa kufight hii virus, wanasema kwamba wana kituo cha kupima na wameisha funga mipaka yote, hakuna mtu anaingia, hakuna mtu anayetoka nchini. So wanasema kwamba wana uwezo wa kufight hii virus, lakini na kuna watu wengi wanasema kwamba hakuna huo uwezo nchini Burundi.
Prudence Nsengiyumva, shukran sana. Huyo ni mwandishi wa habari wa kutoka idhaa ya Maziwa Makuu. Asante sana. Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya hao wafanyakazi wa WHO kutakiwa kuondoka nchini Burundi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili na kupata taarifa ya kina kabisa kuhusiana na taarifa hiyo pamoja na nyingine zinazohusiana na janga la corona. Naam, Tanzania imekanusha taarifa kuwa haichukui hatua za kutosha katika kukabiliana na janga la corona. Msemaji wa serikali ya Tanzania ameiambia BBC kuwa kwa sasa maabara ya taifa imefungwa kwa muda huku upimaji wa COVID-19 ukisitishwa ili kuruhusu uchunguzi juu ya vifaa vya kupimia. Lakini amesema wagonjwa wenye dalili wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali. Tanzania haijaweka vikwazo vikali kukabiliana na virusi vya corona na maisha na haijabadilika sana tangu mgonjwa wa kwanza kutangazwa mwezi Machi. Masoko na maduka bado yako wazi huku kukiwa na wasiwasi kuwa huenda virusi vinazidi kusambaa. Watu wengi aghalabu hutumia barakoa sasa. Tahadhari nyingine zinazochukuliwa ni pamoja na kuweka maji ya kunawa nje ya maeneo ya biashara. Tanzania mpaka sasa imetangaza maambukizi ya watu zaidi ya 500 wenye virusi vya korona. Watu waliopona katika taifa hilo la Afrika Mashariki ni 180 na mpaka sasa watu waliothibitishwa kufariki dunia kutokana na COVID-19 ni 21. Takwimu hizi ni za wiki mbili zilizopita. Kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC kilicho chini ya Umoja wa Afrika kimeitaka Tanzania kutoa takwimu mpya. Tanzania hata hivyo imesisitiza kuwa inatumia njia zake kulinda wananchi wake dhidi ya virusi vya korona na pia kutupilia mbali madai kuwa nchi hiyo imetengwa na mataifa mengine katika janga hili.
Tanzania sisi tunaendelea na juhudi zetu kama taifa. Tuna mkakati wa kupambana na huu ugonjwa kuhakikisha hauenei, hata unapoenea madhara yasiwe makubwa kwa Watanzania.
Sasa dhana kwamba Tanzania kwa mfano kusema haishirikiani na nchi nyingine, kwanza niseme sio ya kweli. Kwa sasa sisi Tanzania ni mwenyekiti wa hii Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na ambacho watu labda hawafahamu, mikutano yote iliyopangwa kwenye taratibu za SADC kwa sekta mbalimbali, Tanzania ni mwenyekiti, imesimamia. Tulianza pale awali iliyofanyika kwa ana kwa ana mpaka hapa katikati, mpaka mawaziri wa sekta za afya hivi karibuni wamefanya mkutano kwa njia ya video conference. Tumekuwa na mkutano pia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa njia ya video conference wa mawaziri na wataalamu wa sekta ya afya, na wakakubaliana mambo ya kufanya kwa pamoja kwenye ngazi ya jumuiya.
Msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Abbas Hassan huyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, turejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke. Huku virusi vya corona vikiendelea kusambaa barani Afrika, mataifa mbalimbali yanaendelea kuweka mikakati ya kudhibiti. Kenya ni moja ya mataifa yaliyopongezwa kwa kuchukua hatua mapema. Kenya ilianza kwa kutangaza amri ya kutotoka nje kati ya saa 1 usiku na saa 11 alfajiri kwa siku 30. Rais Uhuru Kenyatta aliongeza hatua zitakazochukuliwa kwa kutangaza marufuku ya kutoingia na kutoka miji ya Nairobi, Mombasa na majimbo ya Kilifi na Kwale kuanzia tarehe 6 mwezi Aprili kwa siku 21. Marufuku ya kutoingia na kutoka jimbo la Mandera lililoko kaskazini mashariki mwa Kenya ilitangazwa tarehe 22 mwezi Aprili. Tarehe 25 Aprili marufuku ya kutoingia na kutoka iliongezwa muda kwa siku 21. Mapema mwezi huu amri ya kutotoka nyumbani pamoja na marufuku ya kuingia na kutoka mitaa ya Eastleigh iliyoko Nairobi na Old Town iliyoko Mombasa ilitangazwa kwa siku 15. Na huku ikiwa imesalia siku 4 tu hadi kuisha kwa siku 21 za marufuku ya pili kutangazwa karibu miezi miwili baada ya maambukizi ya kwanza kabisa kutangazwa, idadi inaendelea kuongezeka. Hadi sasa watu 758 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 huku wengine 42 wakipoteza maisha na watu 284 wakipona. Serikali ya Kenya inaonya sababu ya ongezeko hili ni watu ambao hawafuati masharti kama wanavyoagizwa.
Unfortunately, tabia zetu za sisi hasusan watu wa kutoka maeneo ya pwani tunakuwa na ukaidi fulani. Ndio maana tunarudia ujumbe kila siku, tunarudia ujumbe kwamba hii sio mazungumzo baada ya habari, hii ni jambo la kikweli. Watu wanafariki, watu wanaumia, famili zinaumia. So watu lazima watambue ndani ya roho zao, ndani ya akili zao kwamba iko uwezekano mkubwa wa kupata haya maradhi. Tulianza hapa watu wakielezwa kwamba Mwafrika hawezi kupata haya maradhi. Wengine wakasema chanja za joto zinapiga vita maradhi, kwa hivyo sisi hatuwezi pata. Yote hayo yamekuwa ni maneno ya upuuzi ambayo watu wameyaona sasa sio ukweli. Lakini kuna wengine mpaka leo katika akili zao wanaamini kwamba wao hawawezi pata haya maradhi.
Hassan Joho huyo, gavana wa Mombasa. Pengine kwa sababu hizo zilizotolewa, serikali inaonekana kuchukua hatua kali zaidi kama vile polisi kutumia nguvu kukabiliana na wanakiuka masharti. Lakini hilo limeibua maswali na lawama, baadhi wakisema kuwa serikali inatumia mikakati ya kikoloni kukabiliana na janga la kiafya. Je, wananchi wa Kenya wanasemaje kuhusu jinsi serikali inavyoshughulikia suala hili?
Sioni kama serikali inafanya juhudi za kutosha kukabiliana na hili janga, kwa sababu ili watu waweze kufuata zile sheria ambazo zimewekwa, kukaa nyumbani na kufanya kila kitu, ni kwamba serikali iwe imefikiria kwa undani kuhakikisha kwamba inajua kwamba ni nini na nini watahitaji hawa watu. Serikali zile za mahali kwengine, tuseme nchi zile ambazo zimeendelea, zimeweza kudhibiti kusema watu wakae nyumbani, lakini zimejua kwamba hawa watu wakikaa nyumbani ni wangapi wako na mshahara wa kutoka wa steady, na ni wale ambao hawako na mshahara ambao kila mwezi watapata. Je, watafikiwa namna gani?
Hapa wengi wanapita bila hawapiti huko, wanapita tu, hata hakuna mtu anashughulika kuambia pass this side, pita wakati mahali fulani, pitia hapo uende upimwe. Wanangoja watu wenye magari, na watu wengi hushuka pale Tanzania, gari zikiteremsha kule wanakuja miguu. Sasa unapomuona mtu anapita hivi akienda, utajuaje kwamba ana corona? Kwa sababu hajapita huko kupimwa. Sasa wangeweka vizingiti kwamba watu wanapoingia kwa boda pale, aelimishwe kwamba ingilia sehemu hii, kuna wapimaji, waende upimwe, waishi kwamba uko sawa.
Viko special kwa kupima wazungu tu wanaotoka kule na watu wanaokuja na passport, lakini watu wengine hawa wanapita kienyeji. Sasa ndio kitu tunachokiona kwamba hawajaja watuelimishe kwamba kinachotakiwa ni hiki na hiki na hiki na hiki.
Ile jambo la muhimu ambalo serikali wamefanya kwa sasa ni kutangaza ni watu wangapi wameambukizwa, ni watu wangapi wamekufa, ni watu wangapi wamepona, lakini ile mbinu ya kukabiliana na hili janga, serikali haina mpangilio wowote ambao wameupanga kwa ajili ya jamii.
Naweza sema wanajaribu, ingawa wanadamu sisi wenyewe ndio tunakuwa angalau wagumu kiasi, kwa sababu kuna wale wanaamini iko na kuna wale wanaamini haiko. Sasa kuna hiyo utofauti na ndio inaleta shida, hasa mashinani penye sijui kama ni habari ijawafikia vizuri ama ni wanastahili kuelimishwa at least watu kama wanaweza wafikia.
Maoni hayo ya baadhi ya wananchi wa Kenya. Tatizo liko wapi hapa? Kwa nini wananchi wa mataifa mengine wanaonekana kufuata masharti karibu sawa na ya Kenya, au ni ukaidi wa raia kama alivyosema Gavana Joho? Kutusaidia kujibu maswali haya tuungane sasa na David Owino ambaye ni mtaalamu wa mikakati ya mawasiliano akiwa Nairobi. Asante sana David kwa kuungana nasi. Tumesikia picha mbalimbali kutoka Kenya. Kwa nini pengine watu hawafuati wanachoambiwa, na takwimu zinaonyesha watu wanafariki dunia, lakini ungetarajia kwamba watu wangechukua tahadhari.
Asante sana Salim. Unajua, mara nyingi mtu akitoa tahadhari huwa ni kwa sababu ya kujali. Kutahadharisha kuhusu jambo fulani ni kwa sababu na kujali. Lakini serikali ya Kenya inapotoa tahadhari na vitisho, hawajaambatanisha vitisho ama tahadhari hizo na shughuli yoyote ama usaidizi wowote ya kuonyesha Wakenya kwamba wanawajali. Nasema hivyo kwa sababu serikali ya Kenya hapo Januari ilisema kuna Wakenya milioni 10 ambao wanaishi katika mitaa ya mabanda. Wiki iliyopita serikali ikatoa ripoti kupitia Wizara ya Afya kusema kwamba kati ya hao watu milioni 10 kuna asilimia 80 wamepoteza riziki yao kufuatia COVID-19. Kwa hivyo ukiambia mtu kama huyu akae nyumbani ama aache kutembea tembea ama kwenda kuliko watu wengi, basi unafaa pia kuambatanisha na usaidizi fulani ili aweze kupata riziki yake ya kila siku.
Kwa hiyo ni maelekezo ya kuambia wafanye nini iwapo wanatakiwa wakae nyumbani. Lakini tumemsikia Gavana Joho akizungumzia swala la Uswahili, anasema kwamba pengine ni utamaduni wetu kwamba sisi tushazoea kwenda kutangamana na watu.
Wakenya, unajua Kenya ni tofauti na nchi zingine kwa sababu Wakenya wamezoea kujielezea waziwazi, kwa sababu kumekuwa na angalau demokrasia kiasi, watu wameweza kujielezea waziwazi. Kwa hivyo ikiwa Wakenya wataona kwamba wanaambiwa wafanye hivi, lakini viongozi wanafanya vingine, basi habari ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba labda corona inatumika na viongozi kupata fedha kutoka kwa wafadhili inaweza kuwa ni kweli labda, kwa sababu mbona wanatuambia tukae manyumbani, mbona wanatuambia na tunasikia serikali kwa wanatumia vibaya pesa. So wakati vitisho ama advice ya serikali haiambatanishwi na action, Wakenya wanakuwa na doubt. Ikiwa serikali ingekuwa serious kidogo kuonyesha kwamba sawa, tunawajali, ndio maana tumeweka mikakati hizi, basi mimi nina uhakika Wakenya wangefuatilia.
Lakini David, ukitizama corona, umesema Kenya ni nchi tofauti, lakini corona inazungumzwa duniani kote. Yale yale yanayozungumzwa Kenya ni hayo hayo yanazungumzwa na mataifa mengine.
Lakini asilimia 36 ya Wakenya ni maskini. Kwa hivyo huwezi kuambia tu wakae nyumbani ama wafanye hivi na vile, lakini hauambatanishi na msaada. Angalia vile Afrika Kusini wamefanya. Wanaambia watu wakae nyumbani, wanaambia watu wasikusanyike, lakini kuna support ya serikali ambayo hata imeongezwa wakati huu wa COVID-19, kumaanisha kwamba na kujali. Kwa hivyo sio vitisho tu.
Unapo wasiliana na watu kuhusu hatari mbalimbali ama majanga, lazima uambatanishe na kujali.
Kwa kifupi kabisa David, muda unatupa mkono. Umesema Kenya ni kweli na mataifa mengi ya Afrika ni masikini, lakini wanawezaje kuambia watu wakae nyumbani na wakati serikali haina pesa sasa?
Serikali ina pesa. Kama serikali ilitumia milioni 4 kwa wiki 2 kununua chai, surely pesa iko.
Naam.
Ni kutumiwa, inatumiwa vibaya.
Asante sana David Owino, huyo mtaalamu wa mikakati ya mawasiliano akiwa Nairobi. Shukran sana, muda umetupa mkono, tungeweza kuzungumza kwa kirefu zaidi kuhusiana na swala hilo. Asante sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Amri ya kutotoka nje nchini Afrika Kusini kama njia ya kukabiliana na virusi vya korona imekuwepo kwa muda wa mwezi mmoja sasa. Hata hivyo, matatizo yameanza kudhihirika huku mamilioni ya watu wakipoteza ajira zao wakati shughuli za kiuchumi zikikwama kabisa. Inatazamiwa kuwa uchumi huenda ukadorora kwa kiwango kibaya kuliko ilivyotarajiwa. Je, Afrika Kusini wataweza kustahimili hali hii kwa muda mrefu? Peter Musembi anatuarifu zaidi.
Mwezi mmoja kabla ya amri hii kuanza kutekelezwa, biashara ya Shepo Mekoa ilikuwa inakuwa kwa kasi. Alikuwa ameajiri watu 16, amenunua magari 9 na alikuwa amepanga kuhamishia biashara kwenye bohari kubwa zaidi, yaani mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Mwezi mmoja baadaye amelazimika kuwafuta kazi watu 40 na wale waliosalia wanapokea asilimia 50 tu ya mshahara. Kampuni yake inajitahidi isiporomoke.
Imebidi tuzoee maisha tofauti kutoka kukua kwa biashara hadi kujitahidi tusifunge kampuni. Yaani sasa ni kujaribu tu kuona kuwa tunaendelea na shughuli. Tumekutana na bodi tukasema tuachane na suala la faida kwa sasa. La msingi ni namna gani tutaendelea kuwepo. Tukiokoa hii kampuni, basi tutaweza kusaidia kuokoa ajira za watu.
Tatizo kubwa sasa si virusi vya korona, bali ni amri yenyewe ya kutotoka nje. Amri hii inasababisha vifo zaidi kuliko kuokoa maisha.
Chama rasmi cha upinzani Democratic Alliance kimetoa wito kwa Rais Ramaphosa kufungua shughuli za uchumi. Awali amri hiyo iliungwa mkono sana, lakini kwa sasa kumekuwa na hisia tofauti. Kabla ya amri ya kutotoka nje, ukosefu wa ajira ulikuwa asilimia 30. Sasa baadhi ya wachumi wanatazamia takwimu hizi huenda zikafikia hadi asilimia 50 wakati virusi vya korona vikiendelea kuathiri uchumi. Chama kikuu cha wafanyakazi nchini humo NUMSA kinaamini kukosekana kwa ajira huenda kukafanya hali kuwa tete zaidi.
You can already see signs of unrest on the ground.
Tayari umeona ishara ya watu kukata tamaa, watu wana njaa. Fahamu ya kuwa katika nchi yetu kwa wastani mfanyikazi mmoja anategemewa na watu kama 5 au 6 ambao hawana ajira. Kwa hiyo wale ambao wana kazi na hawapati mshahara, fikiria athari yake itakuwa vipi kwa hawa watu wote.
Effect that has down the line.
Kwa Shepo, kufuta watu 40 kazi katika kipindi hiki cha hali mbaya ya uchumi ni moja ya maamuzi magumu aliyolazimika kufanya kama mjasiriamali. Ana mpango wa kuwaajiri tena punde tu mazingira yatakapoimarika, lakini kwa sasa kipaumbele chake ni kuhakikisha biashara haifungwi. Peter Musembi, BBC.
Namna habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, takwimu pamoja na taarifa mbalimbali kuhusiana na korona na zile ambazo hazihusiani na janga la korona. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa hewani tena kesho panapo majaliwa. Usikose kuungana nasi. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.